Wetangula yeye amechukua minister, alafu ule minister alichukua deputy nini, ule minister ambaye aliweka, unapata ilikuwa mpango wake wa kando, ule health minister. Ha? Anaitwa nani? Ha? Ule waziri wa environment. Huyo tunajua hiyo kitu alipata aje, hakupata na njia inafaa. Tunajua. Sasa Waluhya unachagua tu mtu anashughulikia ndio unapea kazi. Wale Waluhya wamepigia wewe kura wanamangamanga tu. Ile pesa mfukoni, sasa Waluhya hawana pesa mfukoni. Alafu mtu mwingine lazima tutoe kwa mambo ya kusimamia workers. Huyu Mkongo anaitwa Atwoli. Huyu Mkongo anaitwa Atwoli. Imefika wakati wa Kenya na wafanyikazi lazima wachague sasa mke. Kama ni Mluhya tuchukue Mluhya, si eti Francis Valia Atwoli. Hapana. Hatutaki Valia Atwoli ama Kofia Atwoli, tunataka Mluhya mwenyewe asimamie wafanyikazi. Kwa sababu ule hajui kama wafanyikazi wananiniwa. Yeye kazi yake ni kudance rumba na kina Mbilia Bel kwake. Hajui wafanyikazi wajaongezwa mshahara. Ruto anaongeza wafanyikazi haongei. Na nilikuja kupata Atwoli kumbe ni muoga. Number 1 Kenya muoga ni William Ruto. Number 2 ni Francis Atwoli. Waoga kabisa. Number 4 ni Gachagua. Waoga sana Kenya hii. Na mimi niliambia watu, hao watu kama Raila Odinga aliweza Moi. Sasa hao watu wataweza Raila? Huyu William Ruto hata kinyetanyeta, kama si Raila Odinga, Ruto angekuwa kingpin ya Rift Valley. Raila Odinga akitoka US kuona Deya London, tena akapitia US, wakakuja Norman Nyaga. Ruto hakutaka kusupport Raila Odinga. Wale walikuwa wanasupport Raila Odinga ni Kones the late, Henry Kosgei, Sally Kosgei na kina Franklin Bett. Raila akaconvince Franklin Bett na Henry Kosgei, wacheni niweke huyu kijana kuwe kingpin. Sasa Wajaluo naimbanga wimbo eti ngoma na pidho kenda nyalo tamamuko. Ile miti ambayo wewe mwenyewe umepandisha wewe mwenyewe peke yako inaweza shinda wewe kung'oa. Ha? Sasa huyu Ruto.